Kwa majina ni Abota Azaria. Nimeshukuru sana tangu nianze kazi hapa 2021. Hii kazi ananisaidia sana, ananisaidia na chakula, anasaidia kurenti nyumba, anasaidia kunipeleka mtoto shule, ananisaidia mpaka saa hii kwangu iko sawa, mpaka nimenunua baiskeli, saa hii naishi vizuri, saa hii naishi fiti kabisa. Lakini nimeshukuru rais sana. Kitu saa hii tumeona hii kazi saa hii imeisha, hakuna mahali sasa tunaweza kuenda. Tunaomba Ruto usaidie na kazi ingine, kama kazi maybe kama nyumba ingine ujengee kwanza, tunaweza kupata kazi, tunaweza kupata tena kitu, tunaweza kuendelea mbele. Tunashukuru sana. Sasa saa hii tunaishi vizuri, tunaishi sawa.
Kwa majina?
Kwa majina najulikana kama Kelvin Aluda. Natoka Kivumbini, Kivumbini Ward, Nakuru East Constituency. Na kitu cha kwanza nataka kumshukuru sana Mr. Rais kwa hii kazi ambayo ametuletea hapa, hii affordable house. Zimetusaidia sana hizi nyumba. Hizi kama vijana, hizi nyumba naona kama zimetusaidia sana. Na tangia ianze, sisi kama vijana tumepata ajira hapo kwa kazi, hakuna ubaguzi, hawabaguzi watu wote. Wewe kama ni kijana na uko na nguvu, kama unaenda pale unapata kazi. Kitu yenye nataka tuombe rais ni kuwa hizi nyumba tumeelekea kuisha, atujenge zingine kama zinaweza patikana mahali pengine, aende aanzishe mradi huko, ndiposa tukatoka hapa twende tukafanya kazi huko. Tusiingie katika vitu hizi zenye hazitatusaidia huko nje nje, kwa sababu kama vijana hatuna kazi, utapata vijana wameharibika, wengine wameanza kukua wakora, wameanza kungoja wamama kwa barabara. Lakini tangu hii kazi ianze, vijana wamejikakamua, wanang'ang'ana katika hizi kazi. Sisi kama vijana tumefaidika sana na hii mradi, na tunaomba sana huyu rais wetu aendelee kutengeneza mradi mwingine mahali hata wamama, vijana, watoto, yani wote wamefaidika. Saa hii watoto kwa shule wanasoma vizuri, wamama zetu saa hii wako sawa, familia zetu ziko sawa, hakuna kuhangaika.